Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni ya moto kweli kweli, na ni moja kati ya update ambazo tunaweza tukasema kwamba ni zile update ambazo kiukweli huwaga zinatugusa sana tukiwa kama wadau wa mziki wa Bongo Flava, na kila tukiitazama game ya mziki huu bwana, tunaona kabisa kwamba wawakilishi ambao Watanzania wengi sana walikuwa wanawategemea kuiwakilisha game au kuifanya game izidi kwenda mbele, wanazidi kurudi nyuma. Hili linajionyesha wazi kabisa kwa sababu ukitazama bwana, kwa muda mrefu sana tulikuwa tunamtegemea Diamond Platnumz bwana kupeperusha bendera ya kimataifa, lakini Diamond hivi karibuni tu ameshazungumza na kuweka wazi kwamba yeye kwa sasa hivi hatojihusisha kwanza na mziki kwa sababu anataka kufocus zaidi na kampuni yake ya Wasafi Media. Umeona bwana, ambapo ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo mashabiki kiukweli walikuja juu sana, hawakupendezwa na hayo maneno ambayo aliyazungumza Diamond hata kidogo. Yaani mashabiki wa mziki na mashabiki wa Diamond kwa ujumla ni kwamba hawakupenda kabisa kitu ambacho Diamond alikizungumza kwamba yeye bwana kwa sasa hivi hatojihusisha kwanza na mambo ya kwamba hatojihusisha na mipango hiyo ya mziki kwa sababu yuko busy kidogo na mambo yake ya media na kampuni zake kwa ujumla. So wakati huo ni kwamba huko kwa upande wa Nigeria wenzetu bwana wanazidi kufanya vizuri kwenye upande huo huo wa mziki, na game yao ya mziki bwana inazidi kwenda mbali, kwa sababu Burna Boy tunafahamu kabisa kwamba ameshajaza Oxygen Arena, Davido amefanya hivyo pia, moja kati ya kumbi kubwa sana kule London Uingereza, lakini pia vile vile hata Wizkid naye pia alijaza Oxygen Arena mara kadhaa mfululizo. Sasa baada ya hapo ni kwamba Burna Boy akaja akavunja rekodi kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika akiwa amepata fursa ya kujaza ukumbi mwingine huko huko London Uingereza, ambao na ukumbi huo bwana unaingiza watu 80,000. Sasa katika game ya UEFA, katika game za mpira huko Uingereza huko huko, katika fainali za UEFA ni kwamba mnamo tarehe 10 mwezi huu hapa wa 6 mwaka huu 2023 ni kwamba Burna Boy bwana alipata opportunity. Burna Boy alipata nafasi ya kuperform katika fainali za UEFA. Just imagine jinsi gani sasa hivi Burna Boy amekuwa ni wa kimataifa zaidi kutokana na nafasi hiyo adhimu ambayo amepatiwa. So imekuwa ni moja kati ya habari kubwa sana hapa Tanzania, imetrend sana hiyo, na wakiwa na compare na upande wa Diamond Platnumz, ambapo kwa upande wa Diamond tunaona kabisa ni kwamba jamaa amepoa kabisa, ni mwamba amepoa, amerelax. Ambapo kuna peji tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo, akiwa anasema kwamba Burna Boy sio tu kwamba ameperform katika fainali za UEFA huko Uingereza, lakini pia vile vile ni kwamba amelipwa kiasi cha fedha za Kimarekani dola milioni 2 ambayo ni sawa na zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania. Naelewa, hiyo ni show moja tu ya masaa machache ambayo ameifanya huko Ulaya. So kuna page hapa imeandika kwamba Burna Boy amelipwa bilioni 5 za Kitanzania kwa show moja tu ambayo ameifanya usiku wa kuamkia leo katika fainali za UEFA huko Uingereza. Alafu hapa kuna page wameeleza hapa kwa Kiingereza, ameandika kwamba Burna Boy will reportedly earn up to $2 million for his UEFA Champions League final performance, which is set to take center stage at the Ataturk Olympic Stadium in Istanbul on June 10. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nakwambia kwamba msanii Burna Boy na grills mpya zenye tarehe ambayo atafanya show za fainali za UEFA tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023. Burna Boy amelipwa dola za Kimarekani milioni 2 kwa show hiyo moja tu ambayo ni sawa na bilioni 5 za Kitanzania. Hii ni nafasi ambayo wasanii wengi sana Afrika walisema kwamba wanatamani kuipata kufanya show katika fainali za klabu bingwa huko Ulaya. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini nimekwambia hapo kwamba Burna Boy baada ya kulipwa tu hiyo hela akaenda kuweka grills mpya kwenye meno yake ambazo zinaonyesha tarehe hiyo, yani tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2023 kwenye meno. Bwana mpunga aliolipwa ni mrefu sana, kwa hiyo ana muda wa kujispoil namna hiyo. Lakini tu sio kwamba hivyo, lakini vile vile ni kwamba katika show hiyo Alipata fursa pia ya kufanya interview pale, kulikuwa kuna waandishi wa habari wa Uingereza huko mambo ya kwenye upande wa michezo, lakini kulikuwa mpaka kuna malejendari wa mpira kama vile Thierry Henry alikuwepo pale, ambapo Burna Boy alimkabidhi cheni yake ya thamani kabisa. Jinsi gani jamaa sasa hivi amekuwa very advanced kiasi kwamba ana uwezo mpaka wa kugawa cheni ya madolari mengi kiasi kile. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hapa Bongo bwana limeibuka songo mbingo na watu wamekuwa wakijiuliza sasa kuhusiana na hii michongo, ambapo kuna page hapo kuna mtu hapa alikuja aliweka maoni yake akasema Burna Boy ana perform finali ya Champions League huko Ulaya, no way Diamond Platnumz hawezi mfikia huyu jamaa hata robo. Maona bwana wa Bongo bwana ameanza kumlinganisha Burna Boy na Diamond Platnumz wakiwa wanadai kwamba wakati Burna Boy ana perform kule Ulaya katika finali za UEFA, sasa huku watu wanasema kwamba Diamond hawezi akafikia hiyo level hata siku moja. Umeona bwana, so hapo ndipo mjadala ulipoanzia baada ya comparison zilivyoanza kati ya Burna Boy na Diamond Platnumz. Sasa hapa kuna page hapa ameandika kwamba bwana Diamond kiukweli hawezi kumfikia tena Burna Boy kwa level alizofikia baada ya usiku wa jana msanii kutoka Nigeria Burna Boy kutumbuiza katika ukumbi katika fainali za UCL, yani UEFA Champions League. Watu wanadai kuwa msanii wetu hapa Tanzania Diamond Platnumz hataweza tena kumfikia Burna Boy kwenye swala zima la mziki. Ndio kusema kwamba Diamond anaona mziki haumdai tena kwa chochote, hana machungu ya kuona watu waliowahi kuwa nao katika level moja wanazidi kusonga mbele na kubaki kuwa na kisingizio kuwa mziki wetu unashindwa kupenya kimataifa kutokana na uchache wa wazawa wa Tanzania wanaopatikana kwenye mataifa ya Ulaya. Alafu pia vile vile akaendelea kusema kwamba mashabiki zake mpaka sasa hivi wanaandamana kumdai atoe nyimbo ya kimataifa, aachane na nyimbo za Zuena na Yatapita, ina maana haoni. Alafu anasema kwamba pia hapa hapa kwamba kufanikiwa kimziki sio kutumia nguvu kudensi au kujaza madensa stejini, bali utunzi mzuri, lugha inayoenda sokoni au katika soko la kimataifa na kadhalika. Burna Boy atumii nguvu wala nini, ni kwamba tu mashairi na anaimba lugha ya kueleweka. Ukiwa kama mdau, hivyo ndivyo mambo huko yalivyo huko mitandaoni. Watu wengi sana kiukweli wanaona kama vile kwamba Diamond bwana amekata tu tamaa ya kuendelea kufanya vizuri. Wakati huo wasanii wenzie ambao walikuwa nao katika level moja sasa hivi wanazidi kumwacha. Bwana, hivyo ndivyo watu wanavyozungumza huko mitandaoni. Na wewe pia unazungumziaje swala hili? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.